Habari za kipolisi kutoka mkoani Mtwara nchini Tanzania. Kuna taarifa inayomhusu mtu mmoja anayetafutwa na jeshi hilo kwa tuhuma za kumuua mkewe na kumfukia shambani. Jeshi la Polisi mkoani Mtwara likisaidiana na Jeshi la Polisi nchini Tanzania nzima linamtafuta Bwana Shaibu Kauselela kwa tuhuma za kuhusika moja kwa moja kwenye mauaji ya aliyekuwa mkewe aliyefahamika kwa jina la Amina Mtausi mwenye umri wa miaka 40. Taarifa zaidi zinasema mauaji hayo yalifanyika nyumbani kwa mtuhumiwa ambaye ni Bwana Shaibu anayetuhumiwa kumpiga mkewe na kitu chenye uzito na ncha kali na kisha kumzika mkewe kwa kumfukia kwenye shimo ndani ya shamba na kisha kupanda mpunga. Kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Mtwara ACP Nicodemus Katembo amethibitisha kutokea kwa tukio hilo. Amesema ukatili huo uligunduliwa na mdogo wa marehemu anayeitwa kwa jina la Omari Saidi. Bwana Omari Saidi akiwa anaelekea kisimani kuchota maji alikutana na harufu isiyo ya kawaida, na hasa baada ya kufika eneo fulani ambalo lipo katika ukanda wa shamba hilo. Bila ya kupoteza muda, akili ikamtuma kufuatilia sehemu harufu hiyo inakotokea, na ndipo alipokutana na baadhi ya mabaki ya viungo vya binadamu. Bado haijafahamika ni nini hasa kilikuwa ni chanzo cha mauaji hayo, kama kulikuwa na ugomvi baina yao ama la. NiaMedia inaungana na familia ya marehemu katika kuomboleza msiba huu mzito, huku ikilaani vikali kila aina ya manyanyaso, uonevu na mauaji yanayoendelea katika jamii yetu. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali, endelea kufuatilia channel yetu ya NiaMedia. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Pia tunakukumbusha kuendelea kufuatilia kurasa zetu nyingine katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia TZ ili kuendelea kupata taarifa zaidi. Ni mimi yule yule mwanahabari wako, naitwa Festo John Mchodo.